Fahamu karakana. Hili ni jengo au jumba ambalo vitu vinatengenezewa au vinakarabatiwa kwa kutumia vifaa au mitambo maalum. Kwa hivyo naomba mwelekezi wetu hapa Kaka Fred ambaye amekolea sana katika ulingo huo atuelekeze katika masuala tofauti tofauti.
Bila shaka.
Labda ulikadiria nini kutuletea mada ya siku ya leo, karakana ama msamiati wa karakana?
Bila shaka. Na kama tulivyotudokezea au kututaarifu maana halisi ya neno karakana, wengine wakasema kiwandani na kadhalika.
Ndio.
Kwa hivyo maelezo bambam, na labda kiini cha mbona leo tukaangazia hivi ni kwa wale walisikiliza upande wa redio ni kwamba kuna baadhi ya shule ambazo mara nyingi huwa zinatufuatilia sana.
Naam.
Hata sasa hivi tunapozungumza, wapo wanafunzi, wapo kwenye diro, wapo kwenye ukumbi, moja kwa moja kwa nia na lengo la kunakili mawili matatu kutoka kwenye kipindi hiki. Kwa hivyo awe kijana basi kwenye mitandao yangu wakasema kwamba kaka, mbona usirejelee msamiati wa karakana na kadhalika.
Ndio.
Moja kwa moja hili vile vile ni mojawapo ya swali sehemu ya msamiati. Na maswali huja kwa mfumo tofauti tofauti ambao tutaweza kuangazia tu baadaye, ili kuwafaa hasa watahiniwa wa gredi ya 6, watahiniwa wa darasa la 8, na vile vile watahiniwa wa kidato cha ngapi, cha 4, na hata tu kwa manufaa ya yule mpenzi yeyote wa Kiswahili aliye na ama anayependa kwa namna moja ama nyingine, angependa pia kujua kwamba oh, kumbe hiki huwa hiki.
Naam.
Kwa sababu tunapozungumzia karakana kama alivyoeleza Kefas ni kwamba ni sehemu ama ni mahali ambapo mara nyingi basi mashine hutumika au hutumiwa kwa kutengenezea au kwa kuzalisha vitu tofauti tofauti. Na kumbuka kwamba Kefas, tunapozungumza karakana lazima mara nyingi vinavyotendeka ni ule ufundi. Ufundi au wanao sana sana fanya haya ama kazi kule kwenye karakana ni mafundi.
Ndio.
Na mafundi ni watu wenye maarifa au tuseme ujuzi au watu walio na watu hodari wa kufanya au kutekeleza kitu fulani hasa kwa kutumia yale mashine.
Naam.
Kwa hivyo na ndio maana hapa mwishoni mwa kipindi hiki tunataka tuwafae wanafunzi kwamba je, hapa hapa kwenye ufundi, wajua kwa mfano mimi naweza nikawa fundi wa kujenga nyumba kwa maana ya mwashi, na nikakosa ujuzi au ufundi wa kufanya kazi ya seremala au useremala.
Naam. Naam. Useremala, naam.
Kwa hivyo hapa ni kuwafaa wanafunzi, kwa sababu mwisho wa siku vile vile utagundua kwamba baadhi ya watu wanaotumia vyombo hivi ni watu mahususi au ni watu maalum.
Ndio.
Kwa hivyo moja kwa moja sasa tuchukulie kwamba hiki ndio kiwanda chetu na tutawafaa wanafunzi kwamba ndani ya viwanda ama ndani ya karakana kuna karakana tofauti tofauti, na hapo ndio tutawafaa wanafunzi.
Naam. Naam.
Kwa mfano utagundua kwamba hapa tunaona vyuma, sio kwenye kiwanda chetu tunaona visu, samahani, nimeona visu mle na kadhalika.
Ndio. Naam.
Kwa hivyo utakuja kuona je, mtu anayehusika ama anayehusiana na visu pale. Tunaona pia kuna randa vizuri, tunaona kuna msumeno, tunaona kuna bisibisi, kuna keke, kuna patasi.
Kuna randa, kuna msumeno, kuna bisibisi. Aha. Naam.
Vile vile mle ndani tunaona nini, jembe, tunaona chamburo, jiriwa na kadhalika.
Ehe. Kabisa.
Vile vile tunaona kirimbi na kadhalika. Kwa hivyo hapa tutawafaa wanafunzi ili mwisho wa siku basi waweze na moja kwa moja.
Naam.
Chamburo. Chamburo ni koleo inayotumika kwenye kazi za kisonara. Kwa hivyo tunapozungumzia chamburo, hebu tulete mawazo yetu kwa sababu ni aina moja ya koleo, na hebu tuje kwenye koleo ili tuwafae ama ili mwanafunzi aweze kuelewa vizuri chamburo ina maana gani, tuangalie koleo.
Naam.
Koleo nafikiri ni pliers katika lugha ya upande wa pili.
Kabisa.
Pliers, na mara nyingi pliers ama ni mfumo wa makasi fulani, aina ya makasi, na mara nyingi hutumika na watu tofauti tofauti. Anaweza akatumia hata muhunzi anaweza akaitumia, hata mwashi anaweza akaitumia.
Kabisa. Naam.
Muhunzi anaweza kuitumia kukata baadhi ya mabati au hivyo vitu, nyaya na kadhalika.
Nyaya. Naam.
Kwa hivyo tunapozungumzia chamburo ni kwamba ni koleo inatumika kwenye nini? Kwenye kazi za kisonara. Na vile vile tumesema kwamba ni aina ya koleo. Kwa hivyo koleo ni kifaa sampuli ya makasi au pliers. Kwa hivyo sampuli hiyo, na naposema hivyo, kwa hivyo labda tunaweza tukawa kwamba watazamaji wetu wanaotutazama wanatumia ama hutumia koleo na wasielewe.
Naam.
Kwa hivyo mara nyingi koleo hutumia aidha mara nyingi kwa kukata, sio?
Ndio.
Na hata ndugu zetu wa umeme bila shaka. Sasa hii ndugu zetu wa umeme watatuelewa vizuri, wanaofanya kazi za umeme hivi watatuelewa kwamba sasa hii ama hiki kifaa ndicho kinachoitwa nini?
Naam. Kabisa. Naam.
Chamburo.
Kabisa.
Hapo ndio tukakiita koleo moja kwa moja.
Ndio.
Au pliers.
Aha.
Ndugu zetu wa kuelewa haraka haraka ni pliers, sio?
Ndio.
Bila shaka.
Naam. Na tukiangazia sehemu ya pili, kuna kifaa ambacho kinaitwa belesi, beleshi. Na vile vile pia katika lugha nyingine ukikosa labda ama ukishindwa kuita beleshi unaweza kiita sepetu ama shepe. Labda kwa faida ya huyu mtazamaji ambaye angependa kufaa umuhimu na matumizi ya kifaa hiki, unamwelekeza vipi?
Na vizuri kwa sababu umeunganisha sawasawa kwamba ulizia kuhusu beleshi na vile vile ukasema shepe au spetu.
Au sepetu.
Au spetu au sepetu, sawa, vyote ni mamoja.
Spetu. Ndio.
Vile vile huitwa koleo pia.
Aha.
Koleo pia. Koleo tumezungumzia kama yale makasi
Ndio.
ama pliers, na vile vile kumbuka koleo pia ni beleshi au kama ulivyosema tu spetu au sepetu au shepe.
Naam.
Kwa hivyo yote ni visawe, kwa maana neno moja lakini yote ina maana sawa. Nafikiri nikirudi nyuma, wale wamesema spade.
Naam. Naam.
Spade katika lugha ya Kiingereza spade, yani hicho kifaa cha aidha kuchotea, ndio kicho sasa kinatumika mara nyingi aidha kina mpini mrefu mwanzo, huwa na mpini mrefu, na kwenye huo mpini kuna sehemu ya kushikia au kukamatia, na mara nyingi hutumika aidha kuchota au kuchota changarawe.
Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Unaweza kuchota changarawe ukaweka kwenye wheelbarrow au bero, hicho kifaa cha kuchota na kuweka kwenye bero au wheelbarrow, na vile vile tunaweza kutumika kuondoa. Kwa hivyo mtazamaji wetu au mwelekezaji akizoom, tunaona sasa hiyo sehemu ya juu vizuri.
Ondoa.
Sehemu ya juu hiyo hiyo ndio sehemu ya kushikia, sio?
Naam.
Kisha sehemu sasa yenyewe sasa basi ya kuchota ndio sehemu hiyo ya chini sasa. Kwa hivyo hiki kifaa mtazamaji kinaitwa aidha beleshi au sepetu au spetu au koleo au shepe.
Naam. Naam. Naam.
Yote ni mamoja bila shaka.
Kabisa. Mtazamaji, ukienda katika mazingira ya ujenzi utakutana na kifaa hiki ambacho tumekueleza kinajulikana kama spetu, shepe au beleshi. Kwa hivyo kama uko unafahamu, ujumbe ndio huo.
Bila shaka.
Na kuna mtu shabiki hapa anaulizia, anaturejesha nyuma kidogo katika ile swali la kwanza kuhusiana na chamburo. Umesema kwamba hiki ni kifaa ambacho kinatumika kwa kazi ya kisonara. Kwa hivyo akawa anauliza sasa, huyu sonara ni mtu gani? Ni mtu gani?
Bila shaka tutakuja kuwafaa tu, wala wasiwe na hofu bila shaka.
Wasiwasi Kabisa.
Swali hilo liweke pembeni tu mwishoni, basi tuta bila shaka.
Naam. Utakuwa nalishughulikia. Kwa hivyo kuna tete au chomo. Naam.
Nafikiri mimi na wewe tumetembea pale ama tumeiona kazi ya mhunzi.
Naam.
Ule mtu anayefanya kazi ya vyuma vyuma, kuchomelea vyuma na kadhalika.
Kabisa. Ndio. Aha.
Tukaona labda wewe ukaona ukapeleka pale kuchomewa nini mlango au dirisha lako na kadhalika.
Naam.
Kwa hivyo kuna hivyo vipande vipande vya chuma vinavyosalia pale mwishoni mwa ama baada ya kufanya ama kuchoma mlango au kuchomelea ule mlango au dirisha, kuna vipande pande vya vyuma huwa anavikatakata.
Naam.
Wale wanaita takataka, takataka za nini?
Ehe.
Za chuma, au katika lugha ya Kiswahili sasa kwa usanifu wetu tunaweza tukaviita kama mavi ya chuma, shako msima tusi.
Ndio. Ehe.
Na siwe geni sana, ni kawaida tu.
Kabisa.
Zile takataka au mavi ya nini? Ya chuma au vyuma vilivyosalia baada ya kukatwa katwa kwa vyuma vingine. Kwa hivyo basi huitwa aidha chomo, mtazamaji, au tete.
Naam. Naam.
Aidha chomo au tete.
Naam.
Baada tu ya uhunzi kufanywa mwishoni, basi kuna zile takataka zinazosalia pale.
Aha.
Bila shaka huitwa aidha tete au chomo.
Bila shaka. Mtazamaji, hivyo ndio mambo yalivyo. Tuendelee na msamiati mwingine ambapo ukifungamana na labda fundi ambaye ni mwashi, ama seremala, utapata kwamba kuna vifaa ambavyo anavitumia yeye, na ndio maana tuko papa hapo kisha kwamba tunaangazia misamiati ya vifaa ambavyo vinatumika katika kazi mbalimbali. Kwa hivyo sasa, labda kama umejikita katika masuala ya useremala, utapata kwamba labda kama mnashirikiana na yule fundi wa mbao, zungumzia seremala, atakutuma bana, kaka Fred, niletee msumeno wa aina fulani.
Bila shaka.
Baada ya kuleta ule msumeno, labda umeleta msumeno ambao labda hakuwa na uhitaji, atakwambia kwamba hapana, rejea niletee msumeno mwingine. Hivi kuna tofauti ya misumeno ambayo inatumika katika labda mazingira yale ya kiseremala? Maanake kuna kifaa ambacho kinajiita kirimbi. Navyofahamu labda kuna jina jingine ambalo huwa linatumika kutajia labda kile kifaa ambacho nimekutajia kimbele. Labda umueleweshe mtazamaji ambaye anafuatilia wakati huu, kirimbi ni kifaa kipi?
Bila shaka labda tukiangazia pale ule msikilizaji au mtazamaji wetu aliyetutumia ujumbe kuhusu sonara, bila shaka huyu ni mtu mfua madini, yani mtu anayefanya kazi ya fedha au madini, japo si sehemu ya hapa, lakini yote ni mamoja.
Naam. Aha. Kabisa. Naam.
Swali lazima tuwajibu, sio?
Naam.
Naam, tukirejelea kwa swali lako, tunapozungumzia misumeno, kuna aina tofauti tofauti ya misumeno, ikumbukwe hivyo.
Mhm. Ndio. Mhm.
Kwa mfano mtazamaji wetu, kuna misumeno ambayo, kuna baadhi ya misumeno ina majina halisi ya Kiswahili na kuna baadhi yao haina.
Mhm. Mhm.
Na kwa kuwa basi Waswahili au kwenye mtaala wetu basi ukaorodhesha baadhi ya misumeno ambayo tayari ina majina.
Mhm.
Kwa mfano tuna jambini. Jambini ni msumeno ambao mara nyingi hushikiliwa na watu wangapi? Wawili wakati wa kukata.
Wawili. Kabisa.
Mwingine labda tuseme kama mtu uko juu, mwingine sehemu ya chini, mwingine sehemu ya juu, wakikereza au wakikata vivyo hivyo.
Ya juu. Aha.
Kwa hiyo huitwa jambini.
Aha.
Lakini tuachane na haya ya jambini.
Mhm.
Tuje hapa hapa kwenye huo msumeno ambao ukaulizwa kwamba ndio kirimbi sasa. Kwa wale wahunzi sana sana, wale fundi wa vyuma, utamkuta kwamba anapotaka kukata chuma huwa anatumia kijimsumeno kingine kidogo, hiki kijimsumeno kidogo cha kukereza au kukata nini, vyuma au chuma.
Aha. Ndio. Aha. Naam.
Au ataachia mbali.
Mhm.
Tuseme wewe Kefas, kwa namna moja ama nyingine umepoteza ufunguo, sio?
Naam. Kabisa.
Na labda ukakosa namna ya kukata au ukatafuta namna ya kukata nini ile kufuli, ile kufuli lako.
Kufuli. Naam.
Kwa hivyo kuna hiki kijimsumeno kidogo kinachotumika kukata au kukatia ile kufuli.
Naam. Naam.
Bila shaka hiki kimi hewa. Kwa hivyo ndio kazi ya mwelekezi wetu, basi ametu weka paruanja sasa.
Kabisa.
Wanasoma kwamba watoto wa CBC au mtaala milisi wanafundishwa kwa kutazama.
Naam.
Basi sasa hiki kijimsumeno, na kita kijimsumeno kwa sababu ni kidogo sana, kwa hivyo bila shaka huitwa kirimbi.
Kidogo. Kabisa. Mhm.
Basi kirimbi ni hiki kijimsumeno kinachotumika mara nyingi kukata chuma.
Mhm. Naam.
Bila shaka kazi nzuri.
Kabisa. Na huu msumeno ambao hutumika kukata mbao?
Jambini huwa waitwa jambini, huwa mkubwa, watu ushikilia watu wawili.
Aha.
Nafikiri mwelekezo wetu akitutafutia baadaye basi itatufaa vile vile kwa faida ya CBC sasa, wanafunzi wa grade ya 6 bila shaka.
Kabisa. Aha. Aha. Kabisa. Pia wakasema kwamba power saw naweza kuita msumeno auto, sivyo?
Bila shaka msumeno auto au power saw, bila shaka, bila shaka.
Kama sijakosea. Naam. Au power saw. Kabisa. Kuna msamiati mwingine haraka haraka, msamiati ambao unafungamana pia na mazingira ya kikazi tu, sini au ngama.
Na sote tumeona, sijui kama umewahi kununua hivi vyombo vya udongo maarufu sana. Wazazi wetu akina nyanya watakwambia, beba vizuri sahani hiyo ujue uende ikapasuka kwa sababu ni ya udongo. Ama atakwambia kwamba mimi ningependa, ama nenda ukaniletee hiyo sahani ama aidha sahani ama kikombe cha udongo.
Ndio. Naam.
Ama kule nyumbani kwenu Kefas, mna hicho chungu cha kuhifadhia maji kilichoumbwa au kutengenezwa kwa kutumia udongo.
Mhm.
Upo. Kwa hivyo sini, mtazamaji wetu, kwamba sini ni ule udongo unaotumika au tumiwa na mfinyanzi kutengenezea hivyo vifaa tunavyozungumzia, kwa mfano vikombe, sahani, hata chungu.
Kabisa. Mhm.
Chungu ni pot, sio?
Mhm. Naam.
Naam. Kwa hivyo huo udongo ni udongo maalum, sio udongo wa kawaida wetu ule labda wa Kwenda kewa, maarufu kewa, hapana.
Naam.
Kwa hivyo huo ni udongo maalum wa kutengenezea vitu.
Naam.
Kwa mfano nikazungumzia sahani, naam, tukazungumzia vile vile nini, tukazungumzia kikombe, sio, na kadhalika.
Naam.
Kwa hivyo huitwa aidha sini au ngama, kuna kisawe chake, aidha sini au ngama, bila shaka.
Aha. Kabisa, hivyo ndivyo mambo yalivyo. Natumai kwamba mtazamaji unaendelea kuburudika zaidi kwa misamiati ambayo tunazidi kuporomosha papa hapa studioni, nikiwa na mwelekezi wangu hapa ama mchambuzi akiwa ni Kaka Fred, kuhakikisha kwamba hali inakuwa shwari kabisa. Na katika sehemu ya pili pia tunakuhakikishia kwamba unapata picha kutokana na yale ambayo tunayadadavua studioni moja kwa moja. Tungezungumzia jambeni, lakini ulikuwa umetaja kimbele, ukasema kwamba huu ni msumeno ambao hutumika na watu wawili, labda kukata miti au kupasua mbao. Kwa hivyo mmoja anaweza kuwa juu, mwingine chini, kisha wanachangizana kuhakikisha kwamba ile swala linafanikishwa kwa njia iliyo shwari kabisa.
Bila shaka. Bila shaka.
Na kuna vimamu, hiki ni kifaa kipi?
Vimamu, nafikiri kwa ndugu zetu sana sana, inaweza ikawa aidha inaweza ikatumika vile vile na fundi wa viwango vyote. Kwa mfano hivyo vifaa au vitu vya kumalizia ujenzi wa kazi fulani. Kwa mfano labda umetengeneza tuseme kama ni seremala kwa mfano, ametengeneza kabati au ametengeneza mlango, lakini kuna kijisehemu fulani labda hajakimalizia, kuna kipande fulani cha aidha kijibao fulani kinastahili kupachikwa mle. Kwa hivyo hicho hicho basi ndicho kinachoitwa kinamu au vinamu kama ni vingi.
Naam.
Au labda hata ujenzi wa nyumba kwa mfano, unajenga nyumba na kukawa na matofali mawili matatu yamesalia kutamatisha sehemu ya labda mtambaa panya, sehemu ya juu ya mtambaa panya. Kwa hivyo ukamwagizia yule labda yule mjenzi akachukua akasema kwamba niletee hivyo vijimatofali hivyo vidogo vidogo tujazie jazie hapa.
Naam.
Kwa hivyo hivyo ndio vinamu tu, vyovyote vivyo kutamatishia ujenzi bila shaka.
Naam. Naam. Aha. Kuna hiki kifaa ambacho seremala hutumia kutobolea mbao, labda tunaweza kiita vipi katika lugha ya Kiswahili kwa faida ya mtazamaji na pia maelezo yake zaidi.
Bila shaka mfuo au kekee au mfuo ni kifaa ambacho mara nyingi kinatumika kwa namna ya kutobolea mbao, kama ulivyosema tu seremala, kazi ya seremala hiyo, kwa anakitumia kwa lengo la kutobolea nini?
Naam. Mbao.
Ule kwa mfano kama ni mlango na anataka kuunganisha, so kuna lazima atoboe, sio?
Naam.
Au mfano mzuri pale nyumbani baada ya kumalizia ule mlango wake, sasa anakuja kuutwika pale nyumbani.
Naam.
Kwa hiyo kuna hicho kijishimo kinachotumika kwa lengo la labda kwa lengo la kuingizia bawaba, sio?
Naam. Aha, kabisa.
Umekiona, sio? Kwa hivyo hivyo vijishimo vinavyowekwa pale, basi kifaa kinachotumika ni mfuo au kekee, bila shaka.
Aha. Hivyo ndivyo mambo yalivyo, mtazamaji, umefahamu keke ndio hicho
Ewa, sasa ndio hicho sasa. Sasa ndio mfuo au kekee. Kwa hiyo kinatumika kutoboa.
keke. Naam.
Kwa mfano, unaona pale pale anatoboa, tayari ametoboa, sio?
Naam.
Kuna kijishimo ametoboa, kingine hicho hicho anakitoboa. Kwa hivyo hiki kifaa basi ndicho kinachoitwa aidha mfuo au kekee, bila shaka.
Keke. Aha. Na tukizungumzia keke pia tuangazie kikaza. Unapozungumzia kikaza pia inatukumbusha masuala mengi zaidi katika fasihi andishi. Tulipokuwa tukisoma bana wakati ule, kuna hadithi ya mhusika fulani ilikuwa inaitwa Kikaza, lakini hapa tupo katika masuala ya ufundi. Kikaza hiki kifaa kipi?
Kikaza ni kifaa ambacho mara nyingi kinatumika na inaweza ikawa mhunzi na hata inaweza ikawa mhunzi, tuseme mhunzi au seremala.
Naam.
Kikaza kutokana na neno kukaza.
Aha.
Ni kitu kwa mfumo wa aidha chuma au msumari, na mara nyingi kinatumika aidha kuunganisha vipande viwili vya nini, vya aidha mbao au chuma fulani.
Mbao. Aha.
Kwa hivyo kikaza pia ni kuna chombo fulani mara nyingi kwa mfano mlango.
Naam. Naam.
Wale seremala wa kutengeneza mlango nafikiri utanielewa vizuri.
Mlango wa mbao.
Mlango ambao. Kwa hivyo hiki kikaza mara nyingi kinatumika kukaza au kufinya huu mlango ili ukamatike vizuri, labda kama ameweka gundi, kwa sababu kuna pia kifaa kingine kwenye karakana kinaitwa gundi.
Naam. Naam.
Gundi mara nyingi hutumika kuunganisha au kushikilia au kukomeleza samahani zile mbao pamoja.
Naam. Naam.
Kwa hivyo tunaweza akatumia aidha kijimsumari ama msumari samahani, au atumie kifaa chenyewe cha kushikilia nini, cha kukamatia Huo mlango.
Kabisa.
Inaweza ikawa aidha msumari au inaweza ikawa msumari au chuma chenyewe, bila shaka.
Naam. Naam. Kabisa, hivyo ndivyo mambo yalivyo. Taratibu tu tutafika. Kumbuka kwamba usisite kutumia swali au mchango wote iwapo unafurahia yale ambayo tunajadili studioni. Itakuwa fahari sana kupokea ujumbe wako. Nakukumbusha tena kwa mara nyingine, zungumza nasi kupitia nambari yetu ya ujumbe mfupi ambayo ni 0705780844, 0705780844. Kwenye mitandao yetu ya kijamii tupo pale, hakikisha kwamba unachangizana nasi kwa njia moja ama nyingine ili tuweze kufanikisha kipindi hiki. Kuna kifaa kingine ambacho kinaitwa shazia. Shazia hutumika wapi na ni kifaa kipi?
Shazia, unanikumbusha hivi majuzi, unajua tupo kwenye msimu wa mavuno bila shaka, na nafikiri wengi watanielewa, haswa wapanze wa maeneo magharibi huku kwetu.
Mavuno. Ndio. Naam.
Shazia ni mojawapo ya aina ya sindano inayotumika kushonea kwa mfano mikeka, kushona kwa mfano mikeka au tunasema magodoro au matanga au magunia tu. Kwa mfano umekamilisha mahindi yako, umeweka kwenye gunia. Kwa hivyo hiyo sindano ya kushonea yale magunia yaliyo na mahindi, kwa lugha rahisi tu, wale watazamaji hasa wazazi wetu wanatuelewa, watatuelewa vizuri, kwa sababu hata kuna uwezekano tunapofundisha sasa hivi kunaye anayeshona mahindi yake.
Naam.
Yani kwa lugha ya Kiingereza unasema packing, yani tayari amemaliza anayapack sasa wa kushona sasa, na kwenda kuweka kwenye gala.
Naam.
Kwa hivyo sindano hiyo, sindano basi ndiyo inayoitwa shazia. Pembeni yupo anayeuliza kwamba kwa sababu kuna aina tofauti ya sindano Kefas, tukiachia mbali ya shazia, vile vile kumbuka kuna maharazi.
Naam.
Sasa maharazi nayo ni sindano ya ndugu zetu wanaoshona viatu, yule mshona viatu sasa.
Naam.
Sasa sindano ya kushona viatu inaitwa maharazi. Maharazi.
Naam.
Ijapo sindano ya kushonea yale magunia ya mahindi baada ya kuhifadhi mahindi ukayashona kwa lengo la kwenda kuyaweka kwenye magala, sio?
Naam. Naam.
Au store. Kwa hivyo hiyo sindano sasa tu kwa mtazamo unakumbuka kwamba ni tofauti na hiyo ya fundi wa viatu.
Naam. Naam. Aha.
Bila shaka.
Hivyo ndivyo mambo yalivyo, mtazamaji, ni msimu wa upanzi. Kwa hivyo ukishavuna nafaka yako pale shambani, iwe ni maharage au mahindi, mtama au hata wimbi, basi itakapofika wakati wa kuhakikisha kwamba unapakia pakia kwenye magunia, kisha bana uanze sasa harakati za kuhakikisha kwamba unashona lile gunia, utatumia kifaa ambacho kinaitwa shazia.
Bila shaka.
Kwa hivyo kama huko unafahamu, basi umefahamu hilo. Na kuna jambo jingine ambalo pia mtazamaji alifahamu kabla ya kuangazia masuala mengine. Kuna kifaa ambacho kinaitwa tomo. Tomo, hiki kifaa kipi?
Tomo, tukirejelea pale awali tumezungumzia kuhusu ngama au sini. Kwa orodha yako mtazamaji wetu, hasa mwanafunzi anayeandika, sini na ngama vile vile na tomo ni vifaa vinavyotumika kwenye karakana ya ufinyanzi.
Naam.
Sasa ndugu zetu wafinyanzi sasa, au huyu mfinyanzi, kumbuka mfinyanzi ni mtu anayetengeneza vitu mbalimbali kwa kutumia udongo. Sasa hicho ama hilo jiwe, samahani, hilo jiwe la kulainisha kazi au vyombo vya ufinyanzi, basi hilo jiwe ndilo linaloitwa tomo.
Naam.
Hilo jiwe ndilo linaloitwa tomo. Kwa hivyo tomo ni jiwe la kulainisha hivyo vyombo vya ama hiyo kazi tu ya mfinyanzi.
Naam.
Na umesema hivyo hivyo, na ndio maana akatuma swali hapa.
Naam.
Huyu ni mheshimiwa anasema ni nafikiri Namalwa Chesoli anasema msalimu Kefas.
Nimepokea salamu.
Namalwa Chesoli anasema kwamba kaka Fred nakupata mbashara sana. Pale pale pa Sini nafikiri.
Ehe.
Nafikiri alikuwa pale pa Sini.
Ehe.
Namalwa Chesoli ni baadhi ya watu ambao wanajaribu kuunganisha jamii yetu ya Mlembe bwana.
Ndio.
Anasema kaka Fred mwambie Kefas na mwelekezo wasikose maeneo ya Kakamega.
Ehe. Kabisa.
Hapajaharibika jambo.
Safi.
Hapajaja.
Kidogo tuzamie ile swala la msasa. Unaposema kwamba na kupigwa msasa, kwa maana nyingine inaweza kuwa labda ni kujiandaa vya kutosha, kujitayarisha, lakini tukiingia katika masuala ya kiufundi, msasa ina maana tofauti. Tuangazie kidogo msasa.
Msasa ni hiyo karatasi. Karatasi inayotumika ni karatasi nzito na mara nyingi hutumika kulainishia. Ni sawa na inataka kuchukua mfumo wa randa.
Aha.
Mara nyingi hutumika kulainishia nini?
mbao.
Naam.
Ama hebu niwalete wanafunzi niwasawazisha sawa sawa hivi.
Mhm.
Wanapokuwa shuleni kwa kule kupilika pilika zao za kujitayarisha kufanya mtihani wao wa mwisho.
Naam.
Kumbuka kuna hicho kijikaratasi huwa wanakinunua dukani, kisha wakaanza kulainisha yale madawati yao kwa kuondoondoa chochote ulichokuwa au maandishi pale.
Naam. Mhm. Naam.
Kwa hivyo hicho kijikaratasi basi ndicho kinachoitwa msasa.
Mhm. Msasa. Hivyo ndio mambo yalivyo.
Bila shaka.
Alafu tuangazie kidogo Bisibisi. Kifaa cha kiuseremala hiki kinatumika wapi?
Hiki hutumika kwa lengo la kukaza au kulegeza nati au parafujo.
Naam. Naam.
Naam, kwa hivyo hiki kinatumika kukaza au kulegeza bila shaka.
Mhm. Aha. Kwa hivyo kwa lugha ya Kimombo unaweza ita screwdriver.
Screwdriver bila shaka, screwdriver hapo.
Aha. Kwa hivyo hutumika kufungua skrubu.
Skrubu au nati, sio au kulegeza bila shaka.
Ehe. Au nati kabisa. Hivyo ndio mambo yalivyo. Misamiati bambam.
Ewa, sasa hii ndo sasa ndo hiyo sasa bisibisi.
Naam. Naam.
Hewa. Hii hutumika na ndugu zetu hata wa stima au hata kina seremala wakitaka kufunga kabati na kadhalika, kwa kutengeneza mara nyingi unatumia nati, sio?
Naam. Naam. Mhm. Naam.
Kwa hivyo bisibisi hutumika bila shaka.
Naam. Kabisa. Tuangazie nyundo. Ni kifaa cha kawaida. Lakini kuna wale ambao labda hawajui matumizi ya nyundo.
Nyundo. Ni kweli huenda ndugu zetu hawajui matumizi ya nyundo.
Naam. Naam.
Kumbuka nyundo ni kifaa kinachotumika aidha kukomelea au kung'oa.
Naam.
Kwa hiyo sehemu ya chini hii ya kukomelea, kugongea, wacha nitumie lugha ambayo itaeleweka vizuri, kwa kugongea aidha msumari au na sehemu ya juu, kama mwelekezo wetu anaweza kuturegeshea tena, hiyo sehemu ya juu hiyo ile sasa ndio inayotumika kwa kung'olea.
Naam. Aha. Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Wacha nitumie lugha nyepesi, kwa kung'olea aghalabu msumari bila shaka.
Aha. Naam. Naam. Mhm. Msumari.
Kwa hivyo
Na sehemu ya mbele kugongomelea.
sehemu ya chini, si mbele, chini ya kukomelea ama kugongea, sio?
Ya chini. Gongome. Naam, naam.
Kisha sehemu ya hiyo sehemu ya juu ni ya kutolea, sio?
Naam. Kabisa.
Ehe.
Inapendeza zaidi mtazamaji. Naamini kwamba sasa umefahamu namna ya kutumia nyundo.
Naam. Bila shaka Kefas, tukiendelea vile vile kuna hiki kifaa kwa sababu anatuma kuna huyu Augustine Van Kulecho, ni rafiki ya mwelekezi wetu sana, sijui wacha nisije nikatamka haya nikapigwa mbata.
Naam.
Anasema kwamba kaka Fred, hebu muulize na Kefas hapo hapo.
Naam. Naam.
Najua huyu ni wa utani, hiyo nyingine sitaisoma. Lakini anajaribu kurejelea, nafikiri amesikiliza kwenye redio kwamba hicho kifaa ambacho utawakuta aidha mhunzi au hata seremala huwa nacho, au hata wewe wakati wako wa kukata mboga pale nyumbani, labda ukiona ukikata huwa unajikata kidole, sio?
Ehe. Naam. Naam. Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Kwa hivyo kuna hicho kifaa ambacho huwa kinawekwa kwenye vidole au kidole ili kwamba labda usije ukajikata wakati wako wa kufanya kazi, sio?
Aha. Kidole. Aha. Jikata. Naam. Aha. Naam.
Kwa hivyo hicho kifaa mara nyingi hutumika na wale washona, aidha washona viatu au washona nguo.
Naam. Mhm. Naam.
Mara nyingi sana sana washona viatu, yule fundi wa viatu, maana yeye ndio mara nyingi anatumia sana.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo hicho kifaa huitwa tondoo au subana, sio?
Mhm. Aha. Au. Ehe. Naam.
Au kastabini.
Ah, kabisa.
Kastabini. Kwa hivyo hiki hutumika na washona viatu, na huenda mwanafunzi akaulizwa swali kwamba hicho kifaa anachokitumia mshona viatu kuweka kwenye kidole kwa nia ya kuzuia asije akadungwa na sindano.
Ndio. Naam. Mhm. Mhm. Kabisa.
Kumbuka sindano ya mshona viatu huitwa maharazi, au inaweza ikawa hiyo sindano yetu ya awali tuliyozungumzia kwamba shazia, sio?
Kabisa. Mhm. Naam.
Inaweza ikawa aidha shazia au maharazi.
Ehe.
Kwa hivyo lazima awe makini, au hata wewe pale mtazamaji, haswa kina mama wanaokata.
Naam. Naam.
Acha, lakini kina mama siku zote kuna wengine wajuvi sana, wanaelewa. Ni mayahe sisi, kwa maana mimi na Kefas hapa na mwelekezo wetu, ambao kwa kukata tunajikatakata sana, tunakata sukuma, unajikata kidogo, unajikata na basi.
Naam. Naam.
Hebu tutumie au kastabini bila shaka.
Kabisa. Ina maana kwamba nikienda dukani niulizie tondoo nitapata kifaa hiki?
Japo hiki vinginevyo, wajua vinginevyo ni ubunifu wa Kiafrika sisi tu, vingine haviuzwi, vingine ni vya kubuni.
Naam. Ndio. Aha.
Kwa mfano unaweza kuchukua kile kiji plastiki kidogo cha umeme hicho cha kuingizia ile pipe, wacha niseme ile pipe ya stima hiyo, kale kadogo, unaweza kukata ukakuweka kidoleni.
Aha. Aha. Naam. Aha.
Upo ili wakati wa kufanya, wakati wa kushona kwa mfano, aidha viatu au yale maturubali, yale matanga yale au magodoro mazito mazito yale, basi usije ukajidunga.
Kabisa. Naam.
Basi huitwa tondoo au vile vile kastabini bila shaka.
Kabisa. Aha. Kabisa. Hivyo ndivyo mambo yalivyo, mtazamaji, ushapata jawabu kuhusiana na yale ambayo yanakufaa. Angalau umeelimika. Wewe ambao una mazoea kujikata kidole, mara nyingi unapokata mboga kwa kutumia kisu chenye makali, angalau bana umepata suluhisho kisha kwamba hali inakuwa shwari kabisa. Na kuna kifaa kingine ambacho kinajiita tupa.
Naam, tupa bila shaka. Sote tukashabiana tupa.
Naam.
Tupa, nafikiri tuwalete ndugu zetu wahunzi sana sana, na hawa kina mama wenzetu wanaouza vibandani hasa mboga au maembe, machungwa na kadhalika, watanielewa naposema tupa.
Naam. Mhm. Naam.
Tupa ni kifaa ambacho mara nyingi hutumika kwa kunolea visu.
Mhm. Naam. Aha.
Sijui ndio huitwa file, hiyo file hiyo file kwa lugha nyingine kawaida, kwamba ndio niletee file, bila shaka ni file.
Ehe. File. Lugha ya kawaida pale mtaani. Naam.
File ndio tupa sasa.
Naam.
Tupa ndio kifaa, na awe makini kwa sababu kuna tofauti kati ya tupa na msasa.
Naam. Kabisa.
Kumbuka vyote. Naam, sasa hiki kifaa ndicho kinachoitwa tupa, maana kinatumika aidha kukereza au kunolea vitu, mathalani kisu au upanga.
Mhm. Naam. Tupa. Naam. Mhm. Aha. Aha. Naam. Aha.
Aidha visu au upanga, halafu basi ndio inafanya kazi hiyo hiyo.
Naam.
Au hata msumeno. Kumbuka msumeno pia hunolewa.
Naam.
Ule msumeno pia hunolewa.
Aha.
Ukiwauliza seremala, seremala watakueleza hivyo hivyo.
Kabisa.
Msumeno pia hunolewa. Kwa hivyo hiki kifaa ndicho kinachotumika kufanya nini?
Naam.
Kunoa visu au inaweza ikawa upanga, inaweza ikawa nini, msumeno na kadhalika na vifaa vingine.
Naam. Na vifaa vingine. Na kuna wale ambao pia wana ubunifu, utapata kwamba kuna bingwa ambao mara nyingi wamefanya ubunifu kwenda juu, wametengeneza kuna kijiwe fulani hivi chenye mviringo, alafu wamekitengeza, wamekiunganisha kwenye baiskeli. Mpata sasa saa 6 ama jioni, kengele imekirizwa kidogo, kisu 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 bana, vitiliwe makali.
Oh, kwa lengo la kutaka
Unapata bana bingwa amefika pale, ukishampa ile, ukimpa labda ile kisu, akisha kwamba anainoa, utapata kwamba jamaa hajisumbui kabisa. Yeye ataketi pale kwenye baiskeli, aanze kuiendesha baiskeli, kisha kile kifaa kana kwamba ni jiwe ama mfano wa jiwe kinazunguka, na kule kuzunguka ndiko kunatia makali ile kisu ambayo unaitumia pale nyumbani.
Bila shaka.
Labda hatujapata jina mwafaka, sivyo eh?
Hilo lina jina mwafaka, nafikiri tutalikuta tu, lipo kwenye baadhi ya msamiati wa watu na vifaa vya watu na kazi zao.
Naam. Kazi zao.
Nakumbuka niliwahi kuzungumzia hapa, lakini hapajaharibika jambo, tutawekeza tu bila shaka, tutaelekeza.
Aha. Naam. Naam. Kabisa. Naona pia muda nao unayoyoma, labda msamiati miwili au mitatu hivi, kisha baadaye tuhitimishe.
Bila shaka mengine tutatamatisha kwenye kipindi kijacho, sio kwa lengo la kuwafaa.
Kabisa. Tuangazie, naam, tuangazie timazi. Timazi hiki ni kifaa kipi?
Hapo hapo ulipokuwa kwenye usawa, ndugu zetu wa mwashi hawa au washi hawa wa kujenga nyumba, sio?
Naam. Naam.
Utakuta kwamba kuna hiki kijiwe, ni kijiwe japo kimefungamanishwa kwenye kamba au kijikamba fulani hivi kirefu, na halabu hutumika kupimia usawa wa ukuta, kuonyesha kwamba unaweza kawa aidha ukuta au labda tofali, anataka tofali hili lilingane na hilo lingine.
Aha. Naam.
Na mwelekezi ametuletea hiki kifaa.
Ameturejesha nyuma.
Na tunapozungumzia vifaa vya unoaji, kuna hiki.
Naam.
Hiki huwa kijiwe fulani hivi, jina lake limenitoka kidogo, nafikiri katika pitapita zangu tutakinasa tu kwenye makala yetu yajayo, kwa sababu yamefungamanishwa kwenye kipindi hiki tu.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo wala watazamaji wetu wasikonde, tutawajuza tu, sio?
Naam. Mhm. Naam.
Tukirejelea pale pale pa timazi, kwamba timazi ndio kifaa fulani cha kulainishia usawa wa ukuta.
Timazi. Naam. Mhm. Naam.
Kwa mfano, yule mjenzi wa nyumba anapojenga, ama mwashi yule anapojenga nyumba, kuna kabla ya kuweka tofali mstari mmoja huwa anapima aone kwamba je, hili tofali letu la mwanzo ila kwanza ili linaoana na ule ukuta na ule ukuta na ujenga, ili kwamba asije akajenga na ikaonekana kwamba ukuta umefanya nini, upokombo kama wanavyosema, alafu mwisho ulete maafa.
Naam. Naam.
Tumeshuhudia sana majumba makubwa makubwa yakiangushwa na kadhalika, au yakijenga ule ufa, wanasema kwamba ufa ama ile crack na kadhalika.
Naam. Aha, kabisa.
Kwa hivyo hicho kifaa cha kulainisha kuhakikisha kwamba crack haitatokea, basi tunatumia timazi bila shaka.
Naam. Kabisa. Kiufupi kwa lugha ya kina mwelekezi wetu Hiran Mgaiso anaita kafiro.
Ewa, nafikiri wenyewe walikuwa najaribu kulitafuta. Na leo nilikunywa kahawa imeniondoa vitu vingi. Kabiro ama kabiro, nafikiri unaweza kwamba maleta kabiro.
Kafiro.
Nafikiri kabiro ndio inatumika sana. Nafikiri umesawazisha vizuri.
Kabisa, kabisa.
Kabiro sasa bila shaka.
Hivyo ndivyo mambo yalivyo, mtazamaji wa West TV, kipindi cha Dawati la Lugha. Leo tumeangazia misamiati ya karakana, na kwa sababu ya muda tutapata muda kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanikisha katika kile kitengo ambacho kimesalia, ujifunze mengi kuhusiana na vifaa ambavyo unavitumia, japo labda hujui matumizi yake sahihi na majina yake katika lugha mwafaka ya Kiswahili au Kimombo, waweza kuita namna gani. Kama unavyotazama pale kwenye skrini, utatazama kile kifaa ambacho kinaitwa kabiro, lakini katika lugha mwafaka ya Kiswahili tunaita timazi.
Ndio kabiro. Timazi bila shaka. Naam.
Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Labda kaka Fred, kwa sekunde kadhaa, kuna yule msikilizaji ambaye ni mtazamaji ambaye labda wakati huo anatazama, labda ni mwanafunzi wa gredi ya 4, gredi ya 5, gredi ya 6, anashangaa shangaa kaka Fred anatufunza kuhusiana na msamiati wa karakana, lakini tutatainiwa namna gani?
Vipi?
Labda maswali yatakuja namna gani?
Bila shaka.
Maswali mawili pekee, alafu tufunge kitengo hiki, labda uelekezi tu wa namna maswali anaweza kuja.
Ni kweli, kumbuka kwamba Kefas, kwamba kipindi hiki au msamiati huu ni mpana, na kwa sababu ni msamiati hatuwezi tukataja taja tu tukienda.
Naam.
Kwa hivyo mwelekezi, samahani, mtazamaji wetu atatuia radhi.
Naam.
Tunawapa neno na tunawafafanulia, kisha pia tunawaonyesha picha.
Naam.
Kwa hiyo hii ni ishara tosha kwamba ni kipindi kipana. Kwa hiyo majaliwa ya Mwenyezi Mungu kwenye makala yajayo tutaendeleza, ili mwanafunzi aseme kwamba labda kwenye dawati tuliwapa hiki tukawacha hiki.
Naam.
Hapana.
Naam.
Kumbuka kuna vingine vingi, kuna sokonda, kuna shisha, kuna Jiriwa, kuna parafujo, kuna ripu, kuna utepe, kuna tingatinga, kuna nguri na kadhalika. Kwa hivyo vyote tutakuwa tukiwaelezea na kuwafafanulia na vile vile kuwaonyesha kwa picha.
Naam.
Tukirejelea pale paswali, mwanafunzi awe makini kwa sababu hasa yule wa CBC, naye wa CBC anaweza kutahiniwa vipi? Anaweza kuchorewa labda picha, kwa sababu hawa mara nyingi ni wale wa picha. Anaweza kuchorewa kifaa, kwa mfano achorewe timazi kama hiki hicho tu kifaa alichoonyeshwa kwenye kiwambo chake.
Naam.
Kwa hivyo anaweza kuonyeshwa timazi kisha akaulizwa, je, kazi ya kifaa hiki ni ipi?
Naam.
Au je, hiki ni kifaa gani? Upo?
Naam.
Kazi ya kifaa hiki ni gani? Au hiki ni kifaa kipi?
Kipi?
Kwa hivyo hayo ni maswali mawili tofauti.
Naam. Naam.
Au labda aletewe maelezo tu, kwa mfano kama ni wale wa mtalaa wa 844, wale wa darasa la 8 au kidato cha 4 kwa mfano, anaweza tu kuulizwa kifaa ambacho mwashi hutumika kulainishia ukuta kinaitwaje?
Ndio. Ndio.
Rahisi tu.
Naam.
Au aambiwe kwamba kicho ama timazi ni kifaa kipi, au kifaa hiki hutumika au hutumiwa na mtu yupi au na fundi yupi.
Yupi?
Kwa hivyo maswali mara nyingi ya karakana huja kwa mfumo huo.
Naam. Naam.
Au vile vile anaweza kuletewa orodha. Kwa mfano aletewa orodha ya kwanza ni parafujo, orodha ya pili kuna parafujo, kuna keke, kuna bisibisi na vile vile kuna timazi.
Naam.
Kwa hivyo kisha akaulizwa ni orodha ipi ya viteuzi inayotumika na nani, na aidha mwashi au seremala.
Ndio. Naam.
Kwa hivyo hapa mwanafunzi anafaa ajikite kwenye upeo wa kutaka kutambua, je, bisibisi inatumika na nani?
Naam.
Je, keke inatumika na nani?
Naam.
Kwa hivyo ni mwanafunzi aweze kuwa makini sana anapotaja vifaa hivi. Au labda anaweza kuletewa kwa mfano shazia na maharazi hutumika na nani au hutumiwa na nani? Kwa hivyo ni sindano na inatumika Ni sindano na washonaji sasa.
Ndio.
Inatumika na washonaji kwa kutegemea ni mshonaji yupi.
Naam.
Kwa hivyo mwanafunzi aweze kujikita katika ule upeo wa kutaka kutambua, je, msamiati huu unatumiwa na nani? Kumbuka tumezungumzia karakana na tukazungumzia kijumla, kwa sababu kuna baadhi ya misamiati au kazi za ufundi au vifaa vya ufundi vinavyotumika na mhunzi, vingine vinatumika na seremala, vingine na mwashi, na mwingine na wale washonaji.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ni vizuri mtazamaji aweze, hasa mwanafunzi aweze kuelewa kategoria hiyo, mbali tu na yule wa kuelewa na kutaka kujua, yule ndiye kama labda wale mafundi atajua kumbe, oh, kumbe hiki ndio keke na hii ndio bisibisi.
Ndio.
Bila shaka,
Hivyo ndivyo mambo yalivyo, mtazamaji, alivyokueleza kaka Fred. Lazima uwe mbunifu na uwe mpekuzi kuhakikisha kwamba unafahamu msamiati kadha wa kadha ambayo inafungamana na kazi mbalimbali. Baada ya kukamilisha msamiati wa karakana, tutakuwa tunaangazia watu na kazi zao. Kwa hivyo najua kwamba mwalimu atapima akili yako pale darasani kujua iwapo unatambua kifaa fulani na kazi yake, au kama labda unaona ama mwalimu labda ametahini mtihani, unapata kwamba labda amekuchorea kifaa fulani kama timazi ama jiriwa, eleze bana matumizi yake na kifaa hiki kinaitwaje.
bila shaka,
Ukilemewa basi wewe ndiye utakayepoteza alama ambazo labda zingestahiki kuhakikisha kwamba unakuangura asilimia fulani ambayo ingekuvukisha kwa ngazi nyingine. Kwa hivyo kaa ange kabisa, hakikisha kwamba unafuatilia kipindi hiki kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 4 hadi mwendo wa saa 6 ili uweze kufahamu mengi ambayo tunaangazia papa hapa.
bila shaka,
Waswahili wanasema kwamba kilicho na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Basi ufike hapo ndipo tunatia nanga kwenye kipindi chetu cha awamu ya kwanza, Dawati la Lugha. Tumeangazia msamiati wa karakana. Hadi kipindi kijacho, wakati ambapo tutakuwa tunahitimisha kitengo hicho, mwalimu Kaka Fred atakuwepo na walimu wengine kuhakikisha kwamba tunachangizana kwa njia moja au nyingine. Siku zote anasema kwamba kichango kuchangizana, imani kutiana, na sheku msema tusi nyege ni kunyegezana. Mimi naitwa Tunabivu Labutama Kefas Ferdinand, nimekuwa naye bingwa ambaye anaitwa Kaka Fred.
Kaka Fred, bila shaka.
Tumekita kambi papa hapa kuhakikisha kwamba tunakupambia siku, na naamini kwamba kukamilika kwa kipindi hiki basi kuna pisha kipindi kijacho ambacho kitanoga.